Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nafikiri kuna issue ambayo naona imesambaa sana mitandaoni kuhusu Mayele mchoyo, Mayele mchoyo. Guys, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukiwa number 9 kwenye big games, nafikiri labda katika world football unaweza ukanitajia labda Kane peke yake ndio ambaye anaweza akawa na mpira afu akasema naiweka ile pasi njiani, lakini number 9 wote ambao umewahi kuwashuhudia duniani, labda zamani na Titi Thierry Henry,
Yeah.
Yeah.
lakini wengine wote ambao umewahi kuwashuhudia wote, Ruud van Nistelrooy wote, akishafika mita 18 20, wazo lake ni wavu.
Wachoyo.
Kwa mimi binafsi nilikuwa naelewa Mayele kwa nini kuna muda, yes, Musonda kwa nafasi nzuri ama Jezi Morocco, lakini ameshoot, ni instinct za forward kwamba hapa nilipo na shoot, nimesha shoot hapa mara nyingi na mpira umeingia wavuni, why now nisishoot? And then baadaye anaweza sakawa anakuwa kwenye mechi ya kuona okay, kwa mfano kipindi cha pili, kipindi cha kwanza Yanga walimhitaji Mayele tofauti, Mayele ambaye weka mpira wavuni. Kipindi cha pili mahitaji ya mechi yalikuwa tofauti. Bwana Mayele, sikiliza, tuna uongozi wa 2-0. Hawa jamaa sasa hivi wanakuja kwetu, sisi tutazuia hivi, tunaomba wewe huko hold mipira, kaa nayo, ikimbize mipira ambayo unahisi imepotea, nenda nayo, fanya vivyo.
Wakati huo Tuisila akashaingia.
Exactly. Kwa hiyo kipindi cha pili hata yeye Mayele alikuwa anaona okay, wenzangu kule saizi wanazuia, kwa mipira ikija huku ni lazima wapumzike, nisifanye na mimi ipotee kirahisi.
Ana speed.
Na ndio maana ulikuwa umuoni sana anakaa kwenye namba 9, unaona kushoto kulia, akipata mpira na drive. Na binafsi mimi nasema ukiacha goli, kwangu mimi Mayele niliona a complete number 9 performance aliyoifanya.
Na Mayele ndo amewapa hard time jamaa kwa kiasi kikubwa. Kwa runs zake. Sana sana wakati Yanga wanatafuta bao la counter attack. Kwa sababu hata bao la Tuisila ujue ni Mayele.
Yeah.
Yes. Hata alitengeneza nafasi
And even
Tena
kwa Clement Mzize.
kwa Clement alitengeneza
Yeah, chance.
namna ambavyo alichagua.
nafasi na Aziz Ki kuna moja alikosa,
Unajua
Yeah.
Mayele ndo alimpasia
nilikuwa nasema Fiston, namna ambavyo alichagua ile pasi. Alimchagua Tuisila. Kwa mtu
Yes.
Tuisila kulia.
mwingine alikuwa anapita
Kuna mtu mwingine alikuwa afanya, ni Clement Mzize alikuwa anapiga peni.
Lakini Tuisila alikuwa more open.
Yes.
akaona aipeleke kule. Tena ameitenga sehemu nzuri sana, vizuri mno.
Vizuri sana. Ni pasi ambayo hata yeye mwenyewe angekuwa anahitaji. Kwa hiyo yes, kuna muda unasema labda weka pale uchoyo, lakini nature namba 9 yoyote duniani kuna mahala akiwepo anajua zile kazalio na zile instinct, hapa atakiwa ni shoot, kwa sababu nimeshawahi kushoot hapa mara nyingi mpira umeingia wavuni, kwa nini sishoot hapa?
Yeah.
And then kipindi cha pili mahitaji yamebadilika, bwana, tunakuhitaji Mayele tofauti. Unaweza ukakaa na mpira dhidi ya mabeki hao wakati wakubwa nao wenye miili wenye kasi, yes, ana drive forward, anakaa nao, anawasubiri wengine, anatengeneza nafasi. So tofauti tu ni kwamba mpira yeye kwake kuingia wavuni, lakini ile ni number 9 performance kubwa sana. And then kuna hii kesi ambayo nafikiri inabidi labda one day tutafute kocha wa magolikipa tukae naye hapa, hebu atupe mawili matatu. Diarra akiwa na mpira ni cheat code kwa Yanga. Yaani kama wewe unaenda, nafikiri sasa hivi timu inabidi zigundue sasa ni useless kwenda compress Diarra. Unapoteza energy tu kwa sababu ataupopa pole mpira hata nyuma yako easy kabisa, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Na ndio maana Yanga sasa hivi wafanye build up na kiungo anashuka, ni mabeki wawili wakati na Diarra, kwa sababu anaamini Diarra anakuwa kama emergency center back, kwa anakuwa kama watatu. Free kick iliyopigwa, natamani sana hata ningekaa Diarra nimwambie ulikuwa unafikiria nini.
Unajua ile free kick Diarra amefanya makosa.
Ulifikia kwa nafasi ya kuokoa ule mpira?
Hapana.
100% Ahmed. Kwangu mimi no,
Hapana, mimi nakataa.
Mimi nimerudia ile free kick, Diarra kuna makosa ambayo amefanya. Kwa sababu ukuta wake alipanga vizuri, badala ya kwenda kukaa ambako hakuna ukuta, bado akarudi nyuma kidogo ya
exactly. Akaenda kukaa katikati ya ukuta.
Nyinyi mnaamini alikuwa anajinyosha mule?
ukuta. Na tena sijui alikuwa anafikiria nini.
Ahmed kapanga ukuta hapa, alipoenda kukaa, angalia kabla free kick haijapigwa, ameenda kukaa almost nyuma ya ule ukuta, na ndio maana kaa kama anachungulia hivi.
Amekwenda huku pa ya ukuta.
Alipaswa akae tena ule upande wake wa kulia, na yule mwamba wakati anakuja akawa anataka kurudi tena kule kule ambao kwenye ukuta.
Alafu alikuwa anataka kurudi tena huku. Hakuna kule ambako mpira upigwa.
Kitendo cha kujua kwamba arudi hivi ni too late, bang, mpira tayari wavuni.
Diarra amefanya kosa katika ile. Kusema kweli
He knows it, hata mwenyewe atakuwa anajua.
sio kipa anayefanya sana makosa, lakini katika ile namna ya ukuta mimi nimerudia na kurudia tena. Kama Diarra angekuwa yuko upande wa kulia, yes, good free kick, lakini angeweza hata kuugusa ule mpira au kujaribu kuucheza.
Yeah, unampa credit mpigaji pia.
Amejificha sana nyuma ya ukuta.
Ahmed ameona bora aende akaifanyia marudio ahakikishe kila ambacho kinazungumzwa.
Yeah. Unaweza utampa credit mpigaji kwa sababu tunasema kwanza lenga lango. Kwa mpigaji credit ya kwanza unampa ni kwamba amelenga lango, and then anachobaki ni kwamba okay, Wewe golikipa utafanya nini? Lakini ukiangalia sehemu ambayo Diarra amepanga ule ukuta na yeye amekaa almost nyuma ya ukuta, kwa kujipa chance ya kuuona mpira.
Nyuma ya ukuta, yeah.
Kwa mfano ule mpigaji angepiga kushoto kwa Diarra, yes, unasema fair play, yeah.
Angepiga juu ya ukuta ukaingia moja kwa moja. Tungesema Diarra, lakini ilikuwa tofauti.
Hiyo hapo wewe. Angalia, unamwona Diarra alipo?
Na alikuwa
Natafuta hii shughuli.
Weka pause kwanza kabla mtu hajapiga free kick.
makini.
Ngoja tena.
Alikuwa makini sana katika kuupanga.
Natafuta hii shughuli nione kweli Djigui Diarra alikuwa na nafasi ya kuokoa mkwaju.
Angalia, weka pause. Unaona? Ukipata sasa ile baadaye itakuja kamera ya nyuma ndio utaona vizuri alipokaa yeye.
Na akajinyoosha kabisa.
Kwenye replay utaona vile. Wepi acha tu, ngoja uone replay. Subiri.
Nyie acheni masiara nyie.
Subiri Ahmed.
Angalia kwa nyuma.
Subiri Ahmed.
Lakini kama aliupata mpira.
Kwenye marudio
Akufuata mpira ukiwa too late, yani it's nothing.
Ilikuwa late alimfuata mpira. Lakini nimeangalia kamera ya nyuma kweli alifanya mistake.
Alex Ngonga kaupeleka mpira pabaya.
Bado. Ngoja utaipata tu kamera ya nyuma utaipata.
Hapo yuko nyuma ya ukuta huyo Diarra. Yuko nyuma ya ukuta hapo.
Umeona?
Angalia.
Umeona alipo hapo? Umeona ukuta alipopanga naye alipo.
Alitakiwa kusogea upande wa
Exactly.
Alitakiwa kusogea kulia.
kulia.
Sasa angalia mpira ulivyopigwa sasa. Kama angekuwa ule upande, akaenda kushoto kwake. Subiri. Akaenda kushoto.
Anachungulia ameenda kushoto.
Afu umeona? Kwa mfano angekaa ule upande wa kulia.
Na
Umeona Ahmed?
Ahmed, kitu kingine ambacho Diarra alikuwa anataka kufanya, alikuwa anafikiria kwamba huenda mpigaji atapitisha juu ya ukuta, kwa hiyo aibe. Yaani kwamba in case akipitisha juu ya ukuta aweze vile vile kuwa shujaa wa kucheza huo mpira.
Ndio.
Lakini
Basi mimi nimeangalia mara ya kwanza nikajua Alex Ngonga alipopeleka Diarra asingefika.
Unajua Diarra, kuna muda ikiwa free kick tunasema usimwamulie mpigaji. Position yake ya kwanza ikamfanya Alex Ngonga ajue okay, napiga upande ule ule ambao hauna ukuta, upande ule mwingine. Kwa mfano Diarra angeanza kukaa ule upande wake wa kulia, Alex Ngonga angekuwa anafikiria huu mpira lazima niuvushe juu ya ukuta ili nifunge kushoto kwa Diarra.
Yeah.
Kwa hiyo Diarra pale kwangu mimi kama angeanzia upande ule wa kulia, afu kidogo angemove kushoto, ningekuwa ninamuelewa kwa sababu naye angekuwa anataka kumuibia mpigaji ambaye anavusha juu ya ukuta. Kwa hiyo ni lazima uanze kujiandaa kidogo kwenda ule upande, kwa sababu goli ile ni kubwa ujue, usifanye masiara.
Ndio. Kweli.
Kutoka posti moja mpaka nyingine inabidi usafiri kweli kweli, vinginevyo inabidi uwe na mwili kama yule golikipa wa zamani wa Yanga ya Obeko, vinginevyo yani ufiki. Kwa kama angeanza kukaa upande wake wa kulia na ukuta kauacha upande wa kushoto,
Lakini kitu kingine ambacho una take risk tu bwana, ukipita juu ya ukuta ukaingia basi.
yes, mpigaji unampa, kwa sababu ni technique ngumu sana hiyo.
Lakini Diarra hapo hakutaka kuwa shujaa, in case ukipita juu ya ukuta ni ucheze. Lakini huko ambapo ni kwa msingi na nani ameona kabisa kwamba golikipa
Alex Ngonga aliona
Unajua mimi kwa mfano free kick gani siwezi, naweza nikasema na watu kidogo alipiga kelele. Umeona ile free kick ambayo Diarra alifungwa na Never Tigere. Ile pale mimi kwangu mimi nasema well done Never Tigere. Kwa sababu ukuta Diarra aliuweka vizuri na yeye akakaa upande mwingine opposite ya ukuta. Alichokifanya Never Tigere, mpira aliupitisha juu ya ukuta. Kwa pale unamwambia well done Never Tigere. Hakuna namna yoyote Diarra anafika.
Nimependa hii kwa sababu awali kabisa mlikuwa mnawananga kweli kweli magolikipa wazawa wa hapa. Sasa huyu ni Diarra, lakini pengine walimu ni wale wale. Sasa tutarudi kwa hao wakufunzi wanaowafundisha, kwa sababu si ana mwalimu
no,
Na mimi sifikiri kama hiyo kwa makocha.
pale wa magolikipa au
Hiyo ni kwa goalkeeper.
Hiyo
amejisahau yeye mwenyewe,
sio kwa nani, kwa makocha. Yaani exactly anajua kuliko sisi wapi alipaswa kuwa. Ila ndio hiyo kujaribu pale pale
ali
Mind games.
kutafuta ushujaa wa pale pale.
miscalculate yao, miscalculation pengine.
Kwa pale pale.
Bana, sawa sawa.